TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama kawaida tunapenda kukumbushana lakini pia kufundishana. Leo nataka nikuelezee moja ya matunda ambayo ina faida kubwa sana haswa kwenye swala zima kuweza kuboresha afya kila siku. Tumekuwa tunapambana kila siku kuweza kutafuta watoto, lakini pia tunapambana kila siku kuweza kuwatungisha wanawake mimba. Sisi kina baba tu, tafiti inaonyesha kwamba ya wanaume milioni 40 waliofanyiwa tafiti za uzazi, tafiti ya afya ya uzazi, waligundulika kwamba asilimia 40 wana matatizo ya kutoweza kuwatungisha wanawake mimba. Asilimia 15 haijulikani inatokana na nini, lakini asilimia 5 wanaume hawana uwezo kabisa wa kutungisha wanawake mimba. Leo hii nataka nikueleze kwamba kuna tunda moja ambalo ukilitumia huwa lina nafasi kubwa kuweza kuboresha nguvu za kiume, lakini pia kuboresha uwezo mkubwa wa kuweza kumtungisha mwanamke mimba. Tunda gani nataka nikueleze? Kaa tuangalie, ili mradi nikuambie kwamba hili tunda lina saidi gani, yani linafanana na nini, lakini kisha ndio kiwanda kikubwa cha kuweza kuboresha afya ya uzazi, yani kuboresha zile mbegu kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutungisha mimba mwanamke. Huu tunda lenyewe si lingine, nataka nikuelezee, ni tunda aina la strawberry. Strawberry ni tunda ambalo linafanana na korodani, yani linafanana na ile tumbu, yani ile nini nasemaje, ile korodani ya mwanamume, ambaye ukiangalia strawberry jinsi ilivyo ndivyo ilivyo korodani. Korodani ndio kiwanda cha kuzalisha mbegu za wanaume. Korodani ndio kiwanda, yani ndio production ambayo inafanyika pale, mbegu zinakwenda kwenye mfuko unaohitajika, lakini pia ndiko ambako inajichuja kisha inaenda kwenye mchumpo, yani kwenda kwenye yai la mwanamke. Sasa kama haina ubora, kama hazizalishi mbegu bora, maanake utakuwa unashiriki kila siku, lakini uwezo wa kumtungisha mwanamke mimba unakuwa hakuna. Utabaki tu kuongea kwamba mwanamke azai, mwanamke sio kwamba azai, yani mwanamke hapati mimba. Na mwanamke wa kumpa mimba ni wewe mwanamume, na wewe mwanamume unampaje mimba? Mbegu zako ndio zina nafasi kubwa za kwenda kutungisha mimba. Sasa leo hii nimekuletea hii strawberry ambayo ina nafasi kubwa kuweza kuboresha afya yako ya nguvu za kiume, afya yako ya mbegu za kiume. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ufanye nini? Utachukua strawberry tatu. Kisha baada ya kupata hizo strawberry tatu, ili kuweza kuziboresha zaidi, ziwe na nguvu zaidi, yani ziwe na uwezo zaidi, utalazimika kuchukua hii kamba, yani yule nani umuita dagaa kamba. Dagaa kamba unamjua, ama wale ambao wavuvi, yule wanasema prawns, yule mdogo mdogo yule prawns, sijajua prawns ama dagaa kamba. Dagaa kamba kwa lugha ya kinyumbani nyumbani hapa tunamuita dagaa kamba. Kwa lugha ya wenzetu huko matumbini wanaita prawns. Prawns ni mkubwa, lakini tumchukue yule mdogo mdogo, wale kama unavyoona. Lakini baada ya hapo utawasaga, yaani utasaga, utaweka kwenye blender, utalainisha mpaka unakuwa laini. Utachukua strawberry zako tatu nne, utaweka pale. Na hawa prawns unatakiwa upate wabichi. Una blend kwa nguvu, una blend, kisha utaweka maziwa. Ushaweka maziwa, una blend, unachuja kidogo, unapata glasi moja. Utaweka na asali kama vijiko viwili. Yaani strawberry yenyewe tayari iko vizuri, lakini utaweka asali kama vijiko viwili au vitatu. Kunywa kila siku kwa muda siku 14. Alafu nenda kapige kule, utaona maajabu makubwa. Mtoto akizaliwa Mchina, Mchina manake sio, yani kopi yake na yako inakuwa ni sawa. Manake utakuwa umetoa kitu ambacho kiko vizuri sana. Kwa hiyo acha kuhangaika, acha kupata shida. Mimea yetu ina nafasi kubwa sana kuweza kuboresha afya ya uzazi. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini pia na hakika utakuwa umefuatilizia darasa hili na utalifuatilizia na utaliweka sawa, na hakika kabisa utakuja kuniambia baadaye. Utaniambiaje? Kwa sababu uko mbali. Uta comment tu pale. Na ili uweze kuniambia vizuri, endelea kusubscribe, like pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vyangu vingi ambavyo vina nafasi kubwa kuweza kukufundisha wewe, lakini pia kwa ajili ya kuweza kukukumbusha. Namba yangu ya simu ni 0745 900 600, lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook, nako huko kuna mafundisho mengi tu. Unaweza ukanielekeza ama unaweza ukasoma na kupata majibu mengi ambayo yana faida kubwa kwako, na hakika hautaweza kujutia. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Mimi mtaalamu wako wa mimea tiba, mtaalamu Mandai. Fika ili tuweze kukuhudumia, nipigie niweze kukusaidia. Nikutakia siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.